Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Shalom, shalom. Majeshi, majeshi. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 na mstari wake wa 7, msidanganyike, Mungu adhihakiwi, kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nini maana ya maneno haya? Wema ni akiba, mabaya ni akiba. Ukitenda mema utavuna mema, ukitenda mabaya utavuna mabaya. Usije kumtesa mwanadamu katika dunia hii, kwa maana hukumuumba wewe. Usije kumnyanyasa mtu katika dunia hii, kwa maana Mungu aliyemuumba haujui anamwazia mangapi. Usije kumtendea mtu mabaya, usije kunyanyasa mtu, usije kudhurumu mtu, usije kumtendea ukatili mtoto wa mtu, kwa maana vile unavyotendea mtoto wa mwenzako, kesho wa kwako atatendewa. Ukinyanyasa mtoto wa mwenzako, wa kwako kesho atanyanyaswa. Ukidhurumu jasho la mtu, ujue kesho na wewe watoto wako watadhurumiwa. Maisha yako yatakuwa ni maisha ya kutapeliwa, kwa sababu upandacho ndicho utakachovuna. Leo hii kuna vijana wanateseka, leo hii kuna mabinti wanateseka. Ukifuatilia, baba zao walitesa wengine, baba zao, mama zao waliwatesa watoto wa wengine. Ndiyo maana leo hii unaona kuna binti anahangaika, kuna binti hawezi kuzaa, kuna binti hawezi kuolewa, kuna kijana hawezi hoa, kuna kijana hawezi pata kazi, kuna kijana kila jambo akilifanya kwake linaangukia pabaya, kwa sababu baba yake aliishi kwa kunyanyasa wengine, baba yake aliishi kwa kutesa wengine. Mabaya tunayoyatenda leo, kesho tutavuna, watoto wetu watavuna. Kwa naongea na watumishi wa Mungu mnaonisikia, katika dunia hii usiishi kwa kunyanyasa mtu. Katika dunia hii usiishi kwa kuchongea watu wengine. Kuna watu wana degree ya kuchongea wengine, wana masters ya kuharibu maisha ya wengine. Unazusha maneno ya uongo, unampakazia mtu maneno ya uongo ili mtu afutwe kazi, ili mtu achukiwe na mtu hata hana ubaya, ila unamvisha ubaya ili kwamba tu uharibu ile furaha yake, uharibu wale watu wa kumsaidia, uharibu, usambaratishe wale watu wa karibu. Unaleta fitina, unaleta uchonganishi. Lolote unalolitenda juu ya mtu, ujue kwamba na wewe ipo siku utaumia. Ukimwona mwenzako analia, ujue wewe pia kesho utalia. Ukimwona umemtia uchungu mwanadamu mwenzako, ujue kesho utatiwa uchungu zaidi. Ukiumiza mtu mmoja, ujue wewe baada ya muda watatokea wengine 7 watakao kuumiza zaidi. Ukitendea mtu jambo baya moja, ujue kwamba wewe kuna watu watatokea watakutendea mabaya 6 yatakayoumiza moyo wako. Mavuno utavuna kile ulichokipanda, na malipo utalipwa sawasawa na kile ulichokitenda. Malipo ni hapa hapa duniani, wala siyo mbinguni. Kwa hiyo tenda mema utavuna mema, tenda mema utalipwa mema. Ukitenda mabaya, basi utavuna mabaya na utalipwa sawasawa na yale mabaya. Mwanadamu unayenisikia, rafiki unayenisikia, penda mtu, heshimu mtu. Hata kama leo kuna mtu ana, hata kama leo kuna mtu ana maisha, hata kama leo kuna mtu ni maskini, mheshimu vile alivyo, kwa maana hakuna aijuae kesho ya mtu. Hakuna aijuae kesho ya mtu, ni Mungu peke yake. Kwa hata kama kuna mtu leo unamuona hana viatu, mheshimu. Hata kama leo kuna mtu unamuona ana nguo, kama una nguo wewe mvishe, mpende vile alivyo, kwa sababu utakayemvisha leo anaweza kukuvisha kesho.
Kama yeye hatakuvisha, Mungu ataleta wengine watavisha watoto wako. Kama leo hii unamwona kuna mtu ana chakula, mpe chakula. Hata kama yeye asipokuja kukulipa chakula, ni wema umeupanda kwake, hautaoza. Mungu ataleta wengine saba watakaokulisha wewe na watoto wako. Kwa hiyo tenda mema, wala usihesabu mema. Tenda mema, Mungu na yeye atatenda mema juu ya maisha yako. Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Ukibomoa maisha ya wengine, ukibomoa maisha ya mtu mwingine, ujue ya kwako yatabomolewa, na si ya kwako tu, mpaka ya watoto wako pia yatabomolewa, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni ni mahesabu peke yake. Mungu akubariki. Tenda mema kwa watu, naye Mungu atakuinua juu ya mataifa. Amen.